Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na kabla sijaanza kuchangia hoja hii, naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya kambi rasmi ya upinzani niweze kutoa salamu za rambirambi kwa familia ya marehemu Reginald Abraham Mengi, wafanyakazi wote wa makampuni ya APP, wanahabari wote nchini na Afrika Mashariki, jumuiya ya wafanyabiashara wa Tanzania, Watanzania wote na wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro kwa kifo hiki cha ghafla cha ndugu Mengi ambaye alikuwa mtu mkarimu, alisaidia Watanzania wengi, aliajiri wengi, alikuwa baba mwenye huruma kwa watu wote, hasa walemavu, na aliwasaidia Watanzania kuwajengea ari ya kujitegemea. Takumbuka kitabu chake kile cha I Can, I Will, I Must kimewasaidia Watanzania wengi sana kuwa na courage na moyo wa kufanya biashara. Kwa hiyo ni msiba mkubwa unatusikitisha wote. Naomba Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu mahali pema peponi. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya hayo niseme tu kwamba wizara hii ni wizara nyeti, ni wizara ambayo inategemewa na Watanzania, lakini inategemewa na sekta zote hapa nchini. Inategemewa na kilimo, inategemewa na afya, inategemewa na viwanda na kila kitu. Kwa hiyo ni wizara ambayo inahitaji ushauri mzuri na inahitaji msaada wa kutosha kwa kweli, badala ya kulaumu tu. Na mimi kabla sijatoa ushauri niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba jimbo langu la Rombo lina shida kubwa sana ya maji. Na utashangaa Rombo ndiko ambako mlima Kilimanjaro upo. Zamani kulikuwa na mito mingi ikitoka pale mlimani na kugawa maji katika maeneo mengi ya mkoa wa Kilimanjaro. Lakini sasa nadhani Rombo ni wilaya inayoongoza kwa uhaba wa maji pale mkoani. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kwamba naishukuru wizara. Tuna mradi pale katika vijiji vya Shimbi Mashariki, Ngareni na Ngoyoni ambavyo kwa jumla tulikuwa tunahitaji bilioni 1.33 ili kukamilisha ile miradi, lakini wizara imeshatupatia shilingi tulikuwa tunahitaji trilioni 1 na bilioni 33, lakini wizara imeshatupatia shilingi bilioni I'm sorry, ni sahihi bilioni 1 na milioni 300. Wizara imeshatupatia shilingi milioni 717.7, na sasa hivi tunaomba wizara itukamilishie shilingi milioni 617 ili miradi hii ambayo ni ya siku nyingi ianze kufanya kazi. Ni matumaini yangu kwamba wizara itatekeleza, kwa sababu niliongea na naibu waziri, nimeongea na katibu mkuu. Kwa kweli ni watu ambao ni wasikivu, wanapenda kushirikiana. Kwa hiyo ninadhani kwamba hili litatekelezwa, ninaomba sana. Pamoja na hayo, ni vema serikali pamoja na hata wananchi wangu wa Rombo kufahamu kwamba changamoto ya maji Rombo ukubwa wake unatokana na kwamba hakujawahi kuwa na uwekezaji mkubwa wa maji katika wilaya ya Rombo kwa zaidi ya miaka 20 iliyopita. Kwa hivyo miundombinu na vyanzo vya maji vilivyopo kwa miaka 20 iliyopita havijawahi kuboreshwa. Hata hivyo, kwa sasa ninayo furaha kwamba serikali imeridhia kuboresha huduma hiyo ya maji kwa vijiji 41 vya ukanda wa chini ambavyo ndio vina shida kubwa sana ya maji. Na kuna usanifu umeshafanyika kutoka chanzo cha maji cha Ziwa Chala ambacho chanzo kile kilikuwa kidogo Wakenya wanasumbua sumbua, lakini sasa hivi wameshakubali na serikali imeshaanza usanifu. Kwa hiyo ninawaomba Warombo wenzangu wao watulivu, kazi hiyo inafanyika. Lakini kuna chanzo kingine cha Mtonjoro kule Tarakea, vile vile wizara kwa kutumia wataalamu wake na wataalamu wa kule halmashauri wameshaanza uwezekano wa kupata maji katika chanzo kile, Na chanzo kingine cha Kinyasini, Mto Uwashi na Mbushi. Vyote hivyo katika mwaka huu wa fedha huenda kazi itafanyika, na nimeongea na katibu mkuu kwamba tayari fedha ambazo zimeshatengwa bilioni 25, bilioni 10 huenda zikapatikana kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Naibu Waziri, tulishasema mara nyingi hapa bungeni kwamba tunayo shida kubwa sana na jumuiya ya maji inayosambaza maji kule Rombo. Hii jumuiya inaitwa Kili Water. Utashangaa mwezi uliopita mimi binafsi nimepokea bili ya maji shilingi 58,000, na kule nyumbani nimeacha huko watu wawili tu ndio wanaotumia maji, lakini imeingia bili ya 58,000. Sasa nimejaribu kulalamika, wakaniambia iko sawa sawa. Haya ndio malalamiko ya wananchi kwamba hata maji kidogo yaliyopo yanagawanywa vibaya, na wale wanaotaka wafungiwe maji hawafungiwi kwa sababu ambazo wala hazieleweki. Mara ya mwanzo wakati Mzee Lwenge akiwa waziri, tulilalamika na tukaomba, kwa sababu halmashauri iliweka azimio kwamba tuombe tuanzishiwe mamlaka ya maji katika halmashauri ya Rombo baada ya kuiondoa hii halmashauri, na ombi hili lilikubalika. Sasa kama litatekelezwa au kama tutaanzisha ile mamlaka ya maji ile ya kitaifa ambayo itasimamia maji kwa ujumla, lakini kwa wakati huu wa mpito ile jumuiya inayogawa maji pale ifanywe mikakati ya kuiangalia ili siendelee kuumiza wananchi. Mkifanya hivyo mtakuwa mmewasaidia sana watu wa Rombo. Sasa jambo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambalo ningetaka kusema, swala la maji ni kubwa, na kama tusipokuwa makini swala hili linaweza likaja kusababisha hata vita ya tatu ya dunia, kwa sababu vyanzo vingi vya maji vinakauka nchini na hata duniani kwa ujumla. Kwa mimi ningeishauri serikali, kwanza tufanye mkakati wa kuanzisha mabwawa maalum ya kuhifadhi haya maji ya mvua ambayo yanapotea hovyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukivuna haya maji ya mvua yanaweza kutusaidia. Nilisema tena katika mchango wangu mwaka uliopita, ukiangalia hapa Kongwa mpaka Kibaigwa maji mengi yanamwagika ovyo kutoka Kiteto huko. Na nchi kama zile za Senegal, Sierra Leone huko walianzisha kitu kinaitwa man-made lakes, wakachimba wakakinga yale maji na sasa hivi wanayatumia. Hiyo itatusaidia. Lakini vile vile tuanze utaratibu wa kugawana pia hata maji haya tulionayo. Lakini la tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuanzishe utaratibu wa makusudi kwa baadhi ya maeneo hata mjini kufanya recycling ya maji haya tunayotumia, tunasema machafu, tunayatupa. Kwa sababu haya maji yanaweza kutusaidia kwa matumizi mbalimbali, kwa matumizi ya wanyama, yanaweza kutusaidia kwa matumizi ya umwagiliaji na matumizi mengine, hata matumizi ya majumbani, ukiondoa matumizi ya chakula na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ninachokisema ni kwamba inawezekana tumeridhika kwamba maji tunayo, mito ipo na kadhalika na kadhalika, lakini tunakokwenda maji yanapungua kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo wizara ifanye mikakati wa namna ya kuhifadhi haya maji yaliyopo ili yaweze kutumika sawa sawa. Na watunze naye mabwawa, kwa sababu kuna mabwawa mengine yanapotea. Angalia kwa mfano ni ziwa hili la Babati. Ziwa la Babati sasa hivi linajifukia kwa sababu ya uchafu. Angalia ziwa Jipe. Ziwa Jipe na lenyewe linajifukia kwa sababu ya uchafu. Kwa sababu tusipofanya bidii wenyewe, kila alichotupa Mwenyezi Mungu kinapotea. Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuhusu hizi certificates. Ni kweli zinachelewa, na zikichelewa zinapandisha gharama kwenye ile miradi. Na ni kweli vile vile kuna ufisadi kwenye hii miradi. Na ni ukweli vile vile kwamba baadhi ya watumishi katika mamlaka zetu na kadhalika bado hawajaenda na kasi ambayo inazungumzwa. Sasa mimi nifikie mahali niseme, kwa nini tuna mamlaka alafu tunalalamika? Yaani kwa nini tunalalamika kuhusu watumishi wa halmashauri sisi bunge? Yaani tunakaa hapa bungeni tunamjadili injinia wa maji wa halmashauri fulani. Hivi inawezekana kweli?
Kwa mimi niseme kwamba labda pengine sisi tumekosea mahali fulani. Ni shauri wizara, hawa wanaolalamikiwa wachukue hatua ili wizara iendelee na kazi yake nzuri ambayo inafanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru, asante sana.
Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.